Wow, guys, for the first time kutoka nisikie kesi ya Margaret Nduta, nimesikia nimefurahia. Guys, it's a very very good news and we thank God for this. Kitu ya kwanza, Margaret Nduta yuko uhai. Hiyo ndio nataka kuambia. Margaret Nduta bado hajanyongwa, yuko uhai. Okay, and kitu ya pili nataka kuwa update everything that Margaret Nduta said to the court. Saizi I have the evidence ya everything that she talked in the court. So kitu ya kwanza, Sigoi Korir ame-update akasema kuwa watu wa kutoka kule Bangkok wenye alituma Vietnam in the prison wamepiga simu na wakamwambia kuwa walienda mpaka kotini na wakamuona Margaret Nduta yuko kule, yuko sawa, ili hali hayuko sawa kiafya, as in she's very very traumatized, but guys, tunaelewa that in her state saizi lazima akuwe traumatized, okay, because unajua mbele yake kuna nini, mbele yake kuna kinyongo. But the thing yenye imefanya nisikie I'm happy ni kusikia tu ako uhai, because guys, mnajua alikuwa anyongwe on Monday. Hakuna mtu mwenye alikuwa anajua kama amenyongwa ama yuko uhai. So saizi yuko uhai. And let me tell you guys, haya ndio maneno yenye Margaret Nduta aliongea before the court. Na guys, nikipeana hii story, kitu moja tu nataka niwaambie, tafadhali Wakenya wenzetu, Hakuna kitu mbaya kama kuongea uongo. Unaona, Margaret Nduta angeseviwa, but alidanganyana, na hii kudanganyana hii ni Mungu tu hapo amtoe. Hapo ni Mungu tu atamtoa. Hapo sitaki kuongea sana, but ni Mungu atamtoa. So Margaret Nduta aliambia koti akasema kuwa yeye alikuwa a travel to Saudi Arabia. Visa yake ilikuwa ya Saudi Arabia. Kuna this guy anaitwa John Njoroge. Alimtafuta, alikuwa anatafuta agent, akapata agent anaitwa John Njoroge. John Njoroge akampromise kuwa atamtengenezea visa na atamchukulia mpaka passport mpya within 3 days, and that happened. So after kupata passport akamwambia Margaret akuje, kila kitu iko sawa, asafiri. Venye alikuja Nairobi, alienda akamwambia wapatane Sarit Center. Wakakaa Nairobi for five good, Nduta akakaa Nairobi for 5 good days. So venye alikuja Nairobi, John Njoroge akamwambia, before you travel, niko na kazi nataka nikupatie, ukinifanyia nitakulipa vizuri. And Margaret, cause alikuwa na shida na kusikia pesa yenye alikuwa promised, akaambiwa nitakulipa 165,000. So Margaret alifurahia sana, akasema haina shida, atafanya hiyo kazi. So akamwambia nataka, kuna bag nataka uende uichukue Ethiopia, na kutoka Ethiopia utaipeleka mpaka Laos. So akasema ni sawa. So the following sasa morning after 5 days wakatoka Nairobi wakaelekea JKIA. Venye walikuwa karibu kufika, akapokea simu, John Njoroge akapokea simu. Venye alipokea simu akamwambia Margaret, hatutaenda, tutaenda tulale, tutalala huku Nairobi, alafu kesho asubuhi saa 10 tuamke tuchukue safari mpaka Isiolo. Alafu sasa kutoka Isiolo wewe utaenda Ethiopia na nini, na utaenda Ethiopia na bus. Okay? So Margaret akasema ni sawa, kwa yeye alikuwa haja yake ilikuwa tu pesa. Akasema ni sawa. So John Njoroge akamwambia ukifika Ethiopia nitakutumia pesa, nitakuwa nimekutumia pesa. So Margaret akachukua bagi yake, John Njoroge akampeleka mpaka Isiolo. Margaret akachukua nini, akaenda tu na mfuko yenye alikuwa nayo moja kwa moja mpaka Ethiopia. Venye alifika pale Ethiopia akapatana na mtu mwenye alimchukua kutoka kwa basi akampeleka airport. Kufika kwa airport akaenda akapatana na mtu mwenye alikuwa na bag sasa. Mwenye alimchukua airport nini kwa basi akampeleka airport, si mwenye sasa alikuwa na ile briefcase, ile bag. So akaenda kwa airport akachukua hiyo bag akafanyiwa check up na akapita. Okay? Akapita, hawakujua kuna kitu, akapita. So akatoka pale akaenda mpaka Qatar. Okay? Kufika Qatar akafanyiwa check up Lakini hakuna kitu ilionekana. So Margaret Nduta akaendelea na safari. Venye saa alienda akafika Laos, sorry, acheni niwarudishe nyuma kidogo. Akiwa Ethiopia, John Njoroge alimtumia pesa, akamtumia 50,000, 50,000 na 65,000. Yote ikakuja 165,000. So Margaret akapata nguvu. Okay? Hajaipata zile pesa, akapata nguvu. So akafika Qatar na akachukua sasa nini ya kwenda mpaka Laos. Venye alifika Vietnam akafanyiwa search. Akapatikana kuwa ako na cocaine, na hapo sasa ndio akashikwa. Venye alishikwa, sasa siku ni kuanza kukesi. Margaret Nduta aliitwa kotini na wakakaa kwa koti for 5 good hours. So pale 5 good hours aliulizwa kila kitu, venye alitravel, venye safari alianza, so aka explain tu venye nimeexplainia everything. So akaulizwa why travel outside, why travel mara ingine, akasema kuwa hajawahi travel. Okay. So akaulizwa basi ileta passport tuone. So akapeana passport yake. Ukweli passport yake haikuwa na stamp ya visa ingine ya mahali kwingine alikuwa ameona, but guys, mnajua kila kitu inakuanga kwa computer, so huwezi danganyana. So ikafanyiwa search kwa computer. Margaret Nduta akaonekana in 2017 Margaret alitravel kwenda Saudi Arabia, akaenda akakaa kule Saudi Arabia until 2018, 20 alikaa 7 from 20 to 2013, akatoka kule 2017 akakuja akakaa, I think maybe akakuwa yuko Kenya, and after that akatoka Kenya akaenda tena Saudi Arabia. Okay, mara ya pili venye alienda Saudi Arabia, akatoka Saudi Arabia sasa from Saudi Arabia direct akaenda to Ghana. Guys, saizi hata ndio nashikanisha ile story ya ule mzee. Huyu msichana ni kama by the way amekuwa na hiyo nini, you never know. Ni kama amekuwa, si unakumbuka ule mzee alisema nani alikuwa Ghana, na hivyo hivyo tu ndio nini, ndio passport yake inasema kuwa Margaret alitoka Saudi Arabia akaenda direct to Ghana. Alafu hiyo passport haina ati ya kutoka flight ya kutoka Ghana to Kenya. So sijui kama alitravel by bus ama alitravel aje to Kenya. We, mambo ni mengi, wakati ni mchache. So Margaret Nduta at least alikuwa na chances kubwa sana pale ya kutonyongwa. Okay? But venye alidanganya koti na wakafanya their good, very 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 good investigation, wakaona kuwa alidanganya, ndio hapo sasa wakaamua kuwa Margaret Nduta atanyongwa. So saizi tuko hapa guys, nasikia familia ya Margaret Nduta huko kwao wana, oh my God guys, Wanaandaa mazishi. Sijui kama wame give up ama wamefanya nini. And guys, you see, wameshinda wakiandaa mazishi, but the good thing ni ati saa hizi sasa tumekuwa updated tu saa hizi tukaambiwa Margaret Nduta yuko uhai. So hizo stori zenye wako nazo za jaba waache. Margaret Nduta yuko uhai na we are hoping maybe very soon kila kitu itakuwa poa because the deputy nani Korir amesema kuwa wanajaribu juu chini to appeal for her, na wakiappeal watatuambia the way forward, kama atanyongwa, kama atakuwa forgiven, ama maybe atakuja kukesi huku Kenya, tutaambiwa kila kitu. And guys, watu waache hiyo ujinga. Imagine, be careful. Mtu anakutuma tu na uwezi angalia kitu yenye amekupatia. Mtu anakutuma tu na uwezi angalia amekutuma na nini, na mbona yeye hajapeleka. It's the high time watu wangu tukue very very careful. Alafu Margaret Nduta kujiuliza mbona hiyo mzigo haingetumwa like cargo iende direct. Hangejiuliza hivyo. Na like hawangelipa hizo pesa zote 160, hawangelipa hizo pesa zote hata kama ilitumwa direct. So it's the high time watu wangu, we watu wakuwe very very careful na they arrive. So guys, mimi nawaacha, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love. Take care. Bye bye.